Hii ni Closet kutokea Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George. Kuna story iliyochukua nafasi kubwa sana hapa plus 255 Bongo Tanzania inayomhusu mwimbaji wa gospel ama mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert, ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa kimya hasa kwenye kazi zake za muziki wa Injili. Tujikumbushe na moja kati ya wimbo wake uliompa umaarufu mkubwa kwa ubunifu wa nyimbo za Injili. Goodluck Gozbert aliposti video fupi iliyoibua hisia tofauti tofauti ikimuonyesha akichoma gari aina ya Benz, huku akieleza kuwa gari hilo alilipokea kama zawadi kutoka kwa Nabii GeorDavie mwezi Desemba mwaka 2021.
Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021.
Hii hapa Mercedes Benz, nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua jaza mafuta tena milioni 1, tembea, mshukuru Mungu.
Tumsikilize kwanza Gozbert, then tuendelee ku drop up the story.
Na utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now,
Video hiyo Goodluck Gozbert aliiachia kupitia akaunti yake ya mtandao wa TikTok iliyoonyesha akilichoma gari hilo, ila alitufahamisha kwamba Mungu akimpa kibali cha kuzungumzia kuhusu mengine basi atazungumza.
Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache na Mungu.
Siku chache baada ya hiyo video ya kuchoma gari hilo, alizungumza katika mahojiano yaliyopostiwa katika akaunti yake ya YouTube akizungumzia mambo mengi sana yanayohusiana na tukio hilo pamoja na maisha yake kiujumla. Bongo Headlines tutakupa vichache katika yale ambayo yalizungumzwa kwenye mahojiano hayo. Ni The Closet inayo drop up story zote za burudani ambazo zinahusika hapa plus 255. Mimi naitwa Dickson George, tuendelee kucheki na story yake Goodluck Gozbert. Okay, katika mahojiano aliyoyafanya Goodluck Gozbert katika ukurasa wake wa YouTube yalitoka part 1 pamoja na part 2, lakini part 2 ilitoka na angalizo, na angalizo hilo tunaenda kuliona hapa ni angalizo gani ambao alilitoa kabla ya kudrop up hiyo video. Goodluck Gozbert katika video ya part 2 aliiachia huku akiweka angalizo lililokuwa linasema kwamba mahojiano haya yamefanyika katika misimamo na misingi ya kiimani, na tunaomba yote yatakayoongelewa katika mahojiano haya yatazamwe katika misingi ya kidini na misimamo ya imani ya mtu husika. Asante. Hilo ndilo angalizo la Goodluck Gozbert baada ya kuachiwa ile interview part 2 katika akaunti yake ya YouTube. Tuendelee ku drop up the story ya Goodluck Gozbert pamoja na gari ambalo amelichoma ambalo alipewa zawadi na GeorDavie Nabii kutokea pale jijini Arusha, ambapo kanisa lake au huduma yake anaifanyia pale jijini Arusha. Kwenye hiyo interview aliulizwa kuhusu uhusiano na Nabii GeorDavie kabla ya kupewa gari na baada ya kupewa gari. Goodluck Gozbert alidai ya kwamba hana uhusiano wowote na huyo mtumishi kabla ya kupewa gari, huku akiongea kwa msisitizo, mtu anakupaje gari bure bure?
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kufahamiana na mtumishi aliyenipa gari kabla ya siku ambayo nilienda kupewa gari. Sijawahi kuwa na mahusiano naye kwamba nina namba ya simu na nini. Ni kitu ambacho nakirudia kwa of course hata ukiingia YouTube utajua, kwa sababu kwenye ile video siku ambayo unapewa gari utaona kila kitu kiko wazi, hakuna kitu ambacho kinajificha. Na kama ilivyo kawaida, waimbaji tunapokea mialiko kutoka kwa watumishi wengi tofauti tofauti, na yule ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao mimi nimemuona na kuwa mdogo sana. Mdogo sana, aliwahi kuja Mwanza nafikiri kwenye viwanja vya Furahisha nikiwa mdogo. Kwa hiyo sio mtu ambaye naweza kusema oh, mimi ni mtu naweza kupay attention kuangalia huyu huduma yake ikoje, huyu anafanyaje kazi na nini, kwa sababu tunaenda kwenye mialiko maeneo mengi sana. Kitu ambacho baadaye when I began my walk with God, nilipoanza kumtafuta Mungu, kusikia sauti yake kwa habari ya mambo yangu, kuna vitu vingine akaanza kunifunulia na kunionesha na kunifundisha kwa habari ya vitu kama hivyo ambavyo ni makosa ambayo yamefanyika na watumishi wengi kwa sababu ya pattern tuliyoikuta, kwa maana ya kwamba daftari tulilolipokea kutoka kwa wale waliotutangulia ndio hilo tuliendelea kuandika kutokea kwao. Kwa hiyo sikuwahi kumfahamu kabla, kwa maana ya kwamba tunafahamiana au ni rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu nimeenda na ilikuwa ni surprise ya pale kwa pale, na nikapewa zawadi ya gari, ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote. Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini, kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? So
Aliendelea kuweka wazi sababu za kuchoma gari hilo alilopewa na Nabii GeorDavie.
maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna mtu anaweza kujua Goodluck anaendesha gari saa ngapi, saa ngapi aendeshi gari, isipokuwa watu walioko karibu yake. Kwa hiyo ukikutana na maneno ya hivyo, ina maana definitely wanayoyasambaza ni watu ambao wameniona karibu, tuko nao karibu, aidha ni familia, aidha ni marafiki, aidha ni wale watu ambao tunawafungulia milango kwamba karibu. So maswali yake akiwa nayo, na kwa sababu watu wanamuona karibu na mimi, basi anatumia mwanya huo wa kuwa karibu na mimi ili kuhakikisha kwamba amezungumza hayo maneno, angalau na watu pia wamuone ya kwamba okay, huyu naye ana kitu cha kuongea kwa sababu yuko karibu na mtumishi wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Now, vitu vingi vimezungumzwa, vingi sana. Nilikaa kimya. Sikukaa kimya kwa sababu mimi ni mkimya, lakini kila kitu ambacho kilitokea, kilitokea katika mfumo ambao Mungu alinipa neema ya kujua yote baadaye, licha ya kuwa wakati huo sikuwa najua nini kinaendelea. Now, natamani nianzie nyuma kidogo. Yes, nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa. Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari, moja, nilibadilisha rangi ya gari. Gari ilikuwa na rangi ya silver. Mimi nikaitoa kutoka kwenye silver nikaipeleka kuwa nyeusi. Sio, unanielewa? Nikabadilisha na show ya pale mbele. Aliyenipa ile zawadi of course alinipa hata contact za watu ambao naweza kuwasiliana nao kubadilisha umiliki. Kwa ilikuwa gari yangu kabisa, kwa maana ya kwamba ina umiliki wa jina langu. Si umenielewa?
Kwa hiyo sio gari ambayo eti ilikuwa oh sijui imeenda hivi imefanya nini na nini, no, nini. Na sio kwamba eti sikuiendesha, niliendesha sana sana. Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sio kama unanielewa, sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani. Kwa hiyo hiyo gari niliendesha nikachoka kuendesha. Binafsi niliendesha nikachoka kuendesha, ikabaki sasa ile uendeshaji wa kawaida, kwa maana ya kwamba okay, kama nina route nitatoka leo na gari hii, kesho nitatoka na gari hii. Kama kesho kutwa nina route nitatoka na gari hii, kesho kutwa yake nitatoka na gari hii. Ndicho kilichotokea. Now kuna mwaka sijui kama ni 2021 au ni 22. Of course baada ya kuendesha sana, kuna kipindi hapa katikati ulipita msimu wa mvua, kulikuwa na mvua nyingi. Na nikasema hii gari sasa ya chini nikisema niendeshe nitaiharibu, kwa sababu kiukweli kabisa maisha yetu unajua, siwezi nikatembeza gari kama ile kipindi cha mvua unaipitisha kwenye madimbwi afu inamaliza service yake ukienda ni milioni 2 kupanda juu. Kwa nini nichezee? So nikaipaki tu nikaiacha. Na nadhani hicho ndio kipindi ambacho au watu walipick hiyo frequency, kwa sababu ilikuwa kama almost miezi 6. Nilikuwa naiwasha, naigeuza, nafanya nini, kwa sababu ni vitu kama hivyo. Now baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana. Sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Okay, nikasema acha niache. Sio kwamba sisikii maneno ya watu, nayasikia. Na sio kwamba nikiendesha naendesha ili kupinga maneno ya watu, no. Kwa sababu kama ningekuwa napinga maneno ya watu, nitakiwa niwe naendesha gari ikiwa vioo wazi. Ile gari ilikuwa tinted. Nitakiwa niendeshe vioo wazi, nizunguke mji mzima, kila mtu anione kwamba hello, tumekuona leo na una cruise na ile gari. Definitely watu wanaijuaje gari ilikuwa silver, mimi nilirudisha kuwa nyeusi, nilipaka rangi kuwa nyeusi. So unajuaje kwamba huyu ni yeye? Now plate number, ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Unaona? So nikawa naiwasha nikiwa najua okay, Mungu ametoa instruction sasa hivi, amenipa instruction nisiendeshe. Huwezi jua baadaye atanipa instruction gani, mimi sijui. Kwa maelekezo atakayonipa baadaye, unakuja kunipa Mungu, ukija kunipa maelekezo mengine afu engine imekufa nianze tena kutibu engine. So nikawa naiwasha. Maelekezo hayo ambayo Mungu alikuja kunipa kuyafanya, alinipa na akanielekeza namna ya kunifanya na namna ya kuyafanya na namna alivyonielekeza. Baada tu ya kuwa Mungu amemaliza kunielekeza, ndio wakati ulipoanza kuona kila mtu ananiulizia.
What's happened for Goodluck Gozbert alichokieleza ni kwamba Mungu aliyoongea naye mara kwa mara kuhusu hiyo gari, na yeye pia aliamua kufata maagizo ya Mungu wake. Mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie naye pia kukaa kimya, alizungumza baada ya Gozbert kuchoma gari alilompa kama zawadi. Ilikuwa ni siku ya ibada akiwa katika madhabahu ya kanisa lake lililopo jijini Arusha, na alithibitisha kutumiwa salamu na baadhi ya wasanii na watumishi wa Mungu kama vile Harmonize, Mwijaku, Masanja Mkandamizaji na wengineo.
Kutoka kwa wasanii pia. Wasanii gani? Hebu wataje bwana kwa ajili ya faida ya media. Mmoja nimenitumia clip ya Mwijaku.
Ndio baba.
Sogea hapa bwana TV kuone, watu wote wanaangalia nchini. Wanajua nataka kusema nini sijui.
Asante.
Mimi sina cha kusema. Nyie ndio mnaambie, tell me what is it you wanna know about me.
Asante baba. Asante baba.
Hebu tuambie kidogo wengine.
Kumekuwa busy sana mtandaoni siku ya jana.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu alitaka kutumia jina lako kutambulika.
Yaani hiyo tu tumeelewa.
Okay.
Lakini sasa waliotuma salamu, kwanza kama hivyo umesema Mwijaku tumemuona, lakini kuna watu waliopiga simu.
Tuambie wale waliotuma salamu bwana. Ndio.
Harmonize alipiga simu
Sawa sawa. Okay.
akakwambia baba usivunjike moyo. Akasema yani haijalishi.
Yes.
Yeye alikuwa na utani wake, si unajua ni wasanii, kwa hiyo wanaongezaga maneno yao. Lakini Masanja mkandamizaji
Hiyo nimeiona pia, mlinitumia.
alipiga simu. Yani pamoja na kutuma alipiga simu pia.
Mlinitumia. Alipiga?
Kwa kweli watumishi wa Mungu wengi sana.
Okay. Ndio.
Aliyeniamsha asubuhi kabisa alikuwa Bishop Bendera. Bishop Bendera wa mitume, yani baba mpaka rais wa mitume
Nani? Taja jina bwana.
Joshua Majala naye alipiga simu, katibu wake Apostle Msigwa naye alipiga simu.
Ndio inapendeza.
Yani baba, sijui ningekumbuka kama hivi ningeandika majina.
Ungeandika.
Ni wengi mno, mitume, manabii, wachungaji, salamu ni nyingi sana na wengi wameandika message. Sasa na kuahidi baba, nitakachokifanya, message zote nitazichapa na nitaziweka kwenye mtandao wa kwetu wa radio ili watu waone wale watu walivyokuwa wanaandika message. Wengi sana baba walikuwa wanasema adui anataka kuvunja moyo ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema mwambie nabii mkuu asivunjike moyo.
Oh.
Tuko pamoja naye, tuko upande wake, tunampenda, tunamwamini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baba, salamu zote na kuahidi nitaziweka kwenye mtandao ili watu wote wazione. Asante baba.
Binafsi nashukuru kwa sababu nime hizi salamu na mimi nazikumbuka hapa saa hizi, balozi anasahau zingine lakini na mimi nazikumbuka kichwani. Unajua, wala sikufikiri kama kuna watu wengine wengi wananiandikia, wanaweza kuniandikia hivyo. Mimi nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu, kuna nini jamaa duniani kumetokea? Au Yesu asharudi, tumeshaondoka, watu washaondoka, sasa mimi nimeachwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu, ama vipi? Lakini nikaja kugundua kwamba watu wa Tanzania wana upendo sana na mimi. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua kabisa sana sana. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua, Watanzania wengi sana kwa ngazi mbalimbali, mpaka raia wa kawaida wana upendo sana. Na nadhani hiki kitu kimekuwa hivi ili kusudi nijue upendo wa watu, kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Elia alikaa mahali akasema amebaki yeye tu, hamna nani. Mungu akamwambia hapana, wako wengine 7,000 zaidi. Kwa hiyo usifikiri huko. Kwa hiyo mimi nishangaa sana hizi salamu mpaka kwa watu ambao sikufikiria kabisa. Yaani unajua, unaona watu njia mbili tofauti, lakini mtu anaamua kukuandikia ujumbe wa kukuonyesha upendo. Hilo ni jambo kubwa sana.
Hii ni Closet kutokea Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George. Ili kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani rubudani, basi hakikisha kuwa una subscribe channel yetu ili upate taarifa za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Check na sisi katika comment, usisahau kuandika comment yako kwa hiki ambacho umekiona kwa Goodluck Gozbert. Wewe una maoni gani kupitia hii kitu? Dondosha comment kwenye uwanja wa comments. Endelea kufuatilia matangazo yetu. Hii ni Bongo Headlines.